Kama wengine hawazikwi, je, tunaposema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea kadiri ya sala ya Baba yetu, je, tunasali ili kutimiza wajibu au tunapaswa kuishi? Swali hili lina muunganiko, ndio maana nimeliunganisha na hili la kwanza. Tunaposema kwamba utusamehe kama vile sisi tunavyowasamehe wengine makosa yetu, maana yake nini? Hata Mungu mwenyewe tunaona kabisa anafanya kazi kadiri ya sisi ambavyo tupo tayari. Kama wewe husamehe, unataka nani akusamehe? Kwa hiyo maana yake mhukumu wa kwanza ni Mungu, sio viongozi wa kanisa. Mhukumu wa kwanza ni Baba yetu aliye mbinguni. Kwa namna gani? Yeye ndo anaanza kutuhukumu kwamba ukiona hujasamehewa na Mungu, ujuage na wewe hukusamehe. Sasa kama Mungu mwenyewe ndo anashikilia utaratibu huu, kwa nini kama taasisi ya viongozi wa kanisa na kanisa kiujumla isiwe una utaratibu? Na tunapoongelea msamaha, tunaongelea msamaha ambao unampelekea mtu kwenye mabadiliko. Kama mtu anasamehewa hafu haendi kwenye mabadiliko, msamaha kwake hauna maana. Kwa mtindo huo basi, tunaposali Baba yetu na tunapofika katika kipengele cha kusema kwamba Baba yetu atusamehe kama vile sisi tulivyowasamehe wengine, maana yake kwanza tunapaswa sisi kutimiza wajibu wetu, ndipo baadaye tupate haki ya kusamehewa na Mungu. Na wajibu wetu wa kupata msamaha ni wajibu wa kusamehe. Tukisamehe kwa kutimiza wajibu wetu, vile vile na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Tusiposamehe, maana yake hata Baba yetu wa mbinguni hawezi kutusamehe. Kwa hiyo hatusali kwa kutimiza wajibu, tunaishi. Ndio maana yule mtu anaanza kuambiwa kila wakati, badilisha mwenendo, badilisha mwenendo, kwa kukataa kwake, kwa kutokutimiza wajibu wake wa kubadilika. Kwa nini kama huyo mtu anaua, anachukua waume za watu, anachukua wake za watu, anafanya uasherati, anaambiwa badilika, hataki kubadilika? Kuua si sehemu ya dhambi? Kwa nini yeye akitenda dhambi tu ndo asamehewe? Kwa nini hakuwasamehe wale watu waliokuwa anawaua? Manake bado anaendelea katika hukumu ile ile. Ndio maana hukumu hii tunamwachia Mungu mwenyewe, sio kanisa. Isipokuwa kanisa linafuata utaratibu tu ambao limejiwekea toka zamani.